Cha kwanza kabisa ni kitu kinaitwa indispensability. Indispensability ni uwezo wako wa kuwa na ugumu katika kupata mbadala wako. Yaani kadiri inavyokuwa ni ngumu kupata mbadala wako, ndivyo inavyokuwa ni rahisi wewe kulipwa zaidi. Ndio maana unakuta kwa mfano watu ambao wana ujuzi fulani wa kipekee, aidha ni fundi magari, kwa mfano ni mtaalamu wa aina fulani ya magari, unakuta inakuwa ni changamoto sana kumpata yeye ukilinganisha na mafundi ambao wanatengeneza kila gari ambalo liko common sana. Sasa kinachotokea ni nini? Anaweza kuchaji zaidi. Sasa hapa kitu kikubwa ambacho kinaweza kukusaidia wewe uwe ni indispensable ni kuwa na aina fulani ya ujuzi ambao uko tofauti na watu wengine. Na ujuzi huu mara nyingi utahitaji utengeneze kwa muda mrefu, maana yake unique ability au unique skill ambayo unakuwa nayo. Kwa kama kweli unataka kulipwa zaidi walivyolipwa mwaka jana, kama unataka kulipwa zaidi walivyolipwa jana, tafsiri yake ni kwamba cha kwanza unatakiwa kujiuliza, je, una ujuzi gani ambao ni indispensable? Yaani maana yake ukiondoka wewe au usipokuwepo inakuwa ngumu kupata mbadala wako. Angalia hata kwenye vitu vya kawaida. Kwa nini nguo za fashion ya aina fulani zisizopatikana kwa urahisi huwa zinauzwa kwa gharama kubwa? Ni kwa sababu ya upekee wake na kutokupatikana kwake kirahisi. Na hii ni kanuni tu ya kiuchumi ambayo ni law of demand and supply, kanuni ambayo inahusisha na vitu vinavyohitajika na vitu vinavyoweza kupatikana. Ni kama bidhaa inapokuwa sokoni, kadiri zinavyokuwa chache ndivyo bei yake inazidi kuwa juu. Kwa wewe swala la kujiuliza ni kwamba je, una ujuzi ambao ni indispensable? Yaani maana yake wengine watu hawawezi kukukwepa. Unajua kuna wale watu ambao wana ujuzi wa aina fulani huwapendi, lakini huwezi kuwakwepa. Kwa njia ya kwanza ni kutengeneza aina fulani ya ujuzi ambayo itakufanya wewe uwe mtu ambaye ni ngumu kupatikana mbadala wako hapo ofisini au kwenye kitu unachokifanya au bidhaa ambayo unaiuza. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba unaweza ukafanya kwa muda zaidi. Wakati mwingine kulipwa zaidi si lazima uwe na ujuzi mkubwa au wa kipekee sana. Wakati mwingine ni kuongeza kiwango cha muda unachofanya kazi. Maana yake ni kwamba kama ulikuwa unaingiza kiasi fulani kwa sababu ulikuwa unafanya masaa matatu, unajiuliza, je, kwa nature ya kazi yangu ninayoifanya au kwa nature ya biashara yangu ninayofanya, nikiongeza muda naweza kuongeza kipato zaidi? Nikiongeza muda naweza kuongeza mauzo zaidi? Kule nchi za wenzetu zinaendelea hasa unakuta wanalipwa kwa muda, wanalipwa per hour. Kwa Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika inawezekana ikawa ni tofauti kwamba wengi tunalipwa kwa mwezi. Lakini wenzetu katika nchi zilizoendelea nyingi za Western, za kule magharibi, wanalipwa kwa muda. Kwa hiyo wanajua thamani ya saa moja ni kiasi gani. Kwa maana yake mtu akitaka kupata pesa zaidi anahitaji kufanya muda zaidi. Sasa wewe pia unaweza ukajiuliza, kwa nature ya biashara au kazi unayofanya, unaweza ukaongeza muda ikawa ni njia ya kuongeza kipato. Sasa hii inawezekana isi apply kwa kila aina ya biashara na kila aina ya kazi, lakini utajitathmini na kuona kama kwako wewe inaweza ku apply.